Kifo kimetuchanganyisha, hatukielewi kabisa, hatuelewi kifo kabisa, na ndio unaona ya kwamba shetani anafurahia kwa sababu anatuchanganya akileta mambo ya kifo. Kifo, tunaishi na kifo, hatuwezi tukatoroka kifo. Kila mmoja anakumbushwa utakufa. Kila mtu hapa, hata jana ulikumbushwa wewe ulipoenda nyumbani, haukwenda kulala na zile nguo ulikuwa nazo hapa. Hakuna mtu anaranga na zile nguo umeshinda nazo halafu unaenda kulala na hizo nguo. Hauwezi ati mimi nimeenda sitoi viatu hata suti, mimi niko sawa. Haiwezekani. Lazima utatoa. Wale mumebarikiwa, mumeendelea, mnaza kulala. Wale ambao wengine hatujabarikiwa, unalala kama nyoka. Lakini ni sawa tu, ni sawa tu ya kwamba umetoa. Kuna zile unavua, kuna zile unavua na unavaa za kulala. Na kawaida watu wengi wakienda kulala hawalali wakianza na upande, unaangalia juu kwanza, unafanya hesabu nyingi tu na unajifunika mpaka nusu. Hiyo inakuwa unakumbushwa ya kwamba kuna siku moja utatuacha hapa duniani, uvue mavazi ya duniani, uvalizwe ya hapo kwa jeneza na tufunike mpaka nusu. Kila usiku unakuanga unajikumbusha mwenyewe, unafanya practice kila usiku.